Is it true? Nilikuja huku kukiwa kichaka. Sasa ninaona tuna manyumba zile zimetengezwa, eh? So my names are Josephine Ndongo, Assistant Chief Clay City. Na nimekuja na mwenzangu. Si nilikuwa ninafanya peke yangu. Nimechukua mtu mwingine sasa aweze kunisaidia. Wacha akuje aseme jina yake ndio nirudi niwaambie vitu vichache.
Mimi naitwa Zipora Wanjiku Kinyanjui. Mimi sijakaa hapa, mimi ni mgeni. Yes. Na mimi ndio assistant chief wenyu hapa. Assistant Chief Kasarani sublocation. Tuko na madam hapa lakini yeye ni wa ile side. Sasa mimi ndio niko hapa.
We have a gap tutamiss. Nani anajua ni gap gani tumemiss? Nani anajua ni gap gani tumemiss? There is an age that hatutakuwa nayo mahali. Ni gap gani? Eh? From 22 years kwenda 35. Hatuna. Si ni kweli? Ni watoto wangapi wanaenda Warabuni kutafuta kazi? Si ni hao? Si ni kweli? Haya, ni watu wagani wako kwa drugs? So tusipokaa chini tufikirie na sisi kama wenyeji, kabla sisi tufikiwe, tujue hii nchi ni yetu, hii mahali tunaishi ni kwetu. Tutawezaje ndio tuweke majukumu, ndio tuweze wale wa vijana, wale wasichana waweze kusipotea. So tusipoanza na sisi, tutafikiria labda ni chief atafanya kazi yote, which it is impossible. Ni mimi na wewe tushirikiane. Ukisikia, ukishuku, sema. Si ndio? Na ndio tunasema mara mingi tunapeana watu waweke kwa mulika, because saa zingine hamtaki kuja kwetu. Because ukifikiria huyo mtu amefanya uhalifu, labda amepiga mtu, huyo mtu ukishapigwa si umepata dent. So you not be normal again. When you are raped, when you are defiled, you not be normal again. Si ni kweli? So hizo vitu zote zinafuatilia. Haya, kama ni huyo muuzaji pombe, wameuzia watoto wetu, si ni kweli? Your life will not be normal again. Because wewe umeanza kukunywa, alafu huwa mnaniambia that madam, unajua maisha imekuwa ngumu. Hata si tukizaliwa maisha ilikuwa ngumu. Kwani mimi niliajiriwa nikiwa hivyo? It took me a process. And it took me a process because I went to school. Si ni kweli? Hata saa hii si vile tulikuwa tunachaguana MCA that mtu illiterate. Saa hizi tunataka makarata. So wewe ukiniambia ati wewe uko na shida au kuenda shule ndio unaingia kwa bar, what will be the charges of tomorrow? Si utaendelea kubaki na shida? Kwa nini tubaki hapo? Kwa nini tubaki hapo? We should ask ourselves very many questions to make us live in this life world, to make us be ourselves. Si ni kweli? So kila siku tukilia tutaweza? Tutaweza kweli? Clinton? Tutaweza? Lakini nyinyi mnaniambia unajua, saa zingine wananiambia mother, unajua lazima tukue sasa, tukue ndio tuweze kufanya, lazima tuvute ngoi. Wewe vuta kabisa, tutakutana na wewe. Sela haijai, na nikikupata mimi hata sitabeba mwenye amekuzia, ni wewe because wewe ndio unampatia nguvu. Usipomnunulia hata nini? Hata mama mboga akiweka kibanda pale mkatae kununua, atauza kesho. So sisi ndio tunatuma hao watu tuwapatie nguvu. So charity begins at us. And charity begins at home. Ni sisi tuwe kipaumbele kupigana na hao maovu na hizo vitu zote. Secondly, tukisema rehab, ni watu wangapi wanaweza lipa rehab? Si ni watu wachache? Si ni watu wachache? But tukikaa kama vikundi vile kila siku tunaelezana, tunaelimishana that tujiunge kwa vikundi, because mimi nikiwa nimelemewa ule mwingine atanisaidia, lakini ukiwa peke yako tunaweza. So we have to work as a team to enable these things to be straightforward. Tuko pamoja? Mimi leo nilikuwa nakuja kusikiza, sijakuja kusema. Si ndio? Tuko pamoja? Na leo tutasoma. So karibuni, mjisikie mko nyumbani. Kasarani ni kwetu, hatutoki, hatubanduki. We'll change this place and we'll make it better than we met it. Si ni kweli? Wale wamejua tumeanza safari, si tumeokoa vijana? Sasa tunataka tuambie wale wamekataa. Wakikataa si tuna dawa yao ya kuua pa? Thank you.
Na si tulipewa information ama hatukupewa information? Tuliparticipate? Did we participate? Na tukapewa information, tukaonyeshwa barabara hii inajengwa na hii pesa, Na vitu zingine zinafanywa na hii pesa, tukakuwa capable kujua. So hii Information Act inatusaidia sisi kama wananchi kukuwa capable kujua miradi yenye inaendelea ya serikali, na pia tunaweza kwa niaba hiyo information iko provided, we are too able to ask questions na pia tunaweza participate. Juu kama umeenda mahali mkutano na hujapewa information ya mnaenda kufanya nini, ukifika hiyo mkutano swali yako ya kwanza inakuanga gani? Ni nini tunafanywa haswa? You want to know more about the information. So nataka tujadiliane kuhusu hii act juu iko na a lot of things, so I will touch on basic things za hii act. Na first of the thing yenye nitaongelelea kuhusu hii act ni inatupea right to information. According to our constitution, in Article 1, all sovereignty belong to the people and it's our right to get information. So hii act imekuja kutu support in a way that mimi leo nikiamka niende kwa ofisi ya maybe Kasarani Youths and Sports niende kuulizia kitu, wanaweza niambia kitu. Si hadi hapo tuko sawa? Mnajua mnahitaji information ya kujua vitu zinaendelea na kujua vitu zingine zinaendelea zenye zinafanywa zenye hujui. So nataka tujiulize kulingana na hii act yenye imekuja ikatupea hiyo transparency, ikatupea tukue accountable pia kuuliza watu wetu wanatufanyia nini, wenye tumechagua MCAs, MPs, ni nini wanatufanyia. We are already empowered by that act. So nataka tujiulize, nyinyi mnaona umuhimu ya hii act kukua in place ni gani? Why, what is the importance to have this act? Because najua maybe leo ndio siku yako ya kwanza kusikia kuna act inakusaidia upate information. So the Access to Information Act gives the citizens the right to access information kept by public entities. Hiyo ina include NGO, government, hizi ministries, hizi departments, everything, information yote iko. Ni sisi tu to take hiyo initiative, we go request, because some entities don't publish. But according to this act, inapea hata hiyo power to the entities and everyone kuweza kupublish information yao kwa website. So you can log in to any other department unataka kujua kitu. Ukisha log in kwa hiyo website yao ukose hiyo data, it's your right. Ya wapi? Kama una hiyo information yenye una require ku make your step, hautaweza. So it's always advisable unapata information, yes, hii barabara ni kutoka huko hadi hapa, iko na shida gani? Iko na potholes. Iko na potholes, yes. Kwa last budget tuliiwekea pesa kiwango gani, ama tuliweka pesa ya barabara gani? So anything yenye ni national security, you won't be given that information. They have the mandate to withheld hiyo information. Alafu ingine ni individual privacy. Kuna mtu tu hapa anatakanga gender yake isijulikane, na si ati ni mbaya ama anything. The act inakuanga ime provide hiyo nini, you cannot disclose. If I'm not ready to disclose my gender, mtu afai kusema gender yangu. Hiyo iko sawa hadi hapo? Tunaelewana? So kuna mbili inatupea mandate zingine zote, but kuna the information haziwezi kuwa disclosed: national security na individual privacy. Juu kila mtu kuna data yenye maybe anakuanga amejiwekea na hawezi taka mwingine ajue ama.
Juu Access to Information Act iko na ombudsman. Ombudsman ni mtu mwenye yeye na yani kazi yake ni kufollow up hii act. Yani kazi yake ni kuimplement hii act. Unaona? So after kumwandikia, ali write back to the CDF manager na tukapeleka hiyo barua. Unaona? So hapo ndo sasa hiyo response ilikuja. So basically kenye najaribu kusema, kulingana na ile information unaitisha, unafaa una address hiyo ofisi, ama kama ni project una address hiyo nini, kama ni contractor na una address the implementer, kama ni parastatal either KURA, KENHA, kama ni CDF, kama ni county government, unaona? So yeah, basically hiyo tu ndio the nini, the right channel ya kuitisha hiyo information.
Sasa twende. Karabanda. Karabanda.
Karabanda. Senyorita. Senyorita. Sawa, msanii, stage iko set.
Mi naitwa Mtemi Mistari. And the reason naitwa Mistari, mi si saloonist, so sishuki lines. Lakini mi wanaandika mistari. As much as ndio gava ndio iko na information nyingi yenye ina need kutupe, of which gava hutunyima information. Sio ni ukweli? Ushaiamka asubuhi ukapata kwenyu kuna chimbwa barabara. Unashindwa hii? Sikuambiwa. Hapo ni kwako, unafaambiwa ni aje tunataka kuchimba barabara hapa. So that pia utoe maoni yako kama unataka hiyo barabara ama kama hapana, msichimbe barabara hapa juu hata hapa hakuna gari upita. Wacheni hapa, naweza panda tu cabbage hapa na tumaindi, si ndio? Lakini sasa juu hauna hiyo information, wewe utakuja upate lami imemwagwa hapo, ukienda kuuliza, oh, unajua kitu ilibajetiwa, oh, kuna milioni kadhaa. Sijakuja kupiga politics. So hii ndio kitu nimeandika. Mimi ni Mkenya, unaweza niita citizen active. Everything ina happen kwa hii nchi kwangu ni very effective. Nataka nchi yenye serikali hainifichi staff. Nikiwa na info nitakuwa rada na nchi yangu, so sitakuwa alien. Nataka information inifikie mapema ndio nisikue kama danda. Haja gani niamke nipate gava imebomoa kibanda na hawakuniambia mapema nijisongeshe yangu kibanda. Tunataka kuparticipate kwa miradi za maendeleo, but manze information inatufikia ka rumors. Mheshimiwa, kwani unaga huruma? I hope after El Nino hatutaambiwa bilioni fulani zilienda na mafuriko, ati kwa sababu tumbo fulani ili afford kuonda hiyo do na saa hii cheo ndio inampatia mafuniko. Information haingekuwa important, hatungekuwa na Ministry of Information. Juu ya hiyo story, niambie what is happening, usiniambie what happened. Gava, hakuna relationship husurvive bila communication. So ukininyima information, una expect aje mi na wewe tusiwe apart? Na apart from that, niweke accessibility ya info, ndio hata nikihata leo nipate after leo, hata kama ni kesho. Hiyo ni yenye niliandika. So yenye iko hapa ni yenye inakam. Maisha ya ukatili yamenichosha akili, haya mawazo yanaumiza wangu mwili. Binadamu tumekuwa hayawani, tumekosa haya yani. Tunashangawa hata na nyani. Nyani wanashangaa, mbona wanaishi msituni na sisi nyumbani? Okay, naweza simama hapa muone nikaa napiga kelele, lakini ukweli ni kwamba naona mbele, huku lengo langu likiwa kufika kilele. Kilele nijue kama huu usoni si uambiwa ni usoni ama ni soni. Nasema kwa Kiswahili ili swali nipate jibu kabla sijaswali. Mbona serikali imeamua kuficha serikali? Ati ukipatana na askari lazima mkono wako uwe na sukari, bila hivyo hautalambwa. Kila mtu anapigana na ufisadi, na huyu ufisadi hauishi. Kwani ufisadi ana nguvu gani? Walituambia akili ni nywele, tukaacha kwenda vinyozi. Sasa rasta tumejaza kwa vichwa. Kwani akili zetu ni kamba? Mbona msituambie ukweli? Akili nyingi huondoa maarifa. Hapa nina taarifa. Tudumisheni amani, tukomeshe maafa. Nguzo zetu ziwe za amani, utulivu na utu. Wewe mkabila, si wache hiyo yako tabia. Mbona unataka nikikuona nianze kukimbia? Zimeenda wapi zile siku tulikuwa tunanunulia na bia? Nitafurahi siku nitaona watu wameamua kufunga ukabila na huu mkamba. Wakikuyu wataita Mluya kwa Kijaluo bila ya kuturukana wa Masai na tabia za kale. Mtaani tutatembea bila kuogopa eti wale wa Meru husu tupigane kwa kuwa sisi ni wageni, ati hutu turugeni. Tunafaa kuwa kitu kimoja hata kama tunatoka miji kenda. Huwezi fukuza mji wako useme mji kwenda. Sisi wote kabila mbili na 44. Tukishikana tutajua umoja ni nguvu na ni dawa kama mwarobaini. So kama nakupenda nitakutunza, nitakulinda na mabaya sitokutenda. Mali zako nitazipenda, nitazichunga na kamwe sitokutenda. Rangi za bendera yetu si rangi tu, bali ni mafunzo kwetu. Mafunzo tukiatilia maanani yatakuwa na manufaa kwetu. Si rangi moja, mbili au tatu, bali nne. So Kama nyekundu inaashiria damu ilimwagika ndio tupate uhuru, mbona unataka kuninyang'anya shamba nilinunua Nyahururu na kubomoa jumba nilijenga Limuru? Nadhani uhuru unanipa uhuru wa kuishi, kujenga na kukaa mahali popote hata Buruburu. Na ninaweza kuwa rais wa nchi yangu Kenya hata kama siitwi Uhuru. Rangi nyeusi inaashiria mimi na wewe. Ni jukumu langu kukutunza kama kuku akilinda kifaranga kwa mwewe. Ukiona rangi yangu, jua mimi ni nduguyo, usikubali kimaisha nilemewe. Tukikutana kwa bar, hata kama ni ugaibuni, ninyoshee kidole na useme nipewe. Kuna rangi nyeupe na kijani kuashiria amani ama chakula chetu na mazingira. Tukiwa na amani tutatunza mazingira yetu, tutafurahia nchi yetu na tutavutia hata wageni kuja huku kwetu, na tutafurahi kuishi katika Kenya nchi yetu. By the way, hizi haya zote ni kwa ajili ya Kenya nchi yangu. Akili mtu wangu, mtemi mistari.
Kwa hii mafundisho ya leo yenye tumesoma, nimeona at least in the future the government will be involving us as community health volunteers for Kasarani. Watakuwa wanatu engage kwa hizo community dialogues during public participation. So hii masomo ni mzuri. Also about hiyo tumefundishwa ingine ya data protection, ni important, very important to our community. Tumelearn more, nimejua mambo mingi kuhusu hiyo data protection, of which hiyo tutaanza kuimplement in the future how to protect our community data. Yeah.
My name is Christina Julu, a Senior Programs Officer with the Open Institute. At the Open Institute, we work with the governments, both at the national and the county level, to help them put their data into one repository where they're able to use it for decision making. Today's workshop is a culmination of an event that we have been doing, training on the Data Leaders Fellowship. And this training, we were trying to build a pool of champions who are able to champion the use of data for decision making. After this training, we selected a few organizations that we followed through with to conduct sensitization workshops at the community level. And this was just to disseminate that information. The other thing that we were doing is we were bringing to the attention of the community about the aspect of data protection. What exactly do they need to look into? When giving out their information, do they know how this information is going to be used? Do they know that they have rights as data subjects that they need to look into before they give this information? Again, we were also able to talk about some of the remedies that they can take in case they feel their data has been breached. We are excited as Open Institute to see the community responding and actually asking for more with regards to data governance. And this is a good thing for us as we build our knowledge around data protection. The Open Institute works across the country. So we are in a number of counties like Mombasa, Kilifi, West Pokot, Mandera, Nakuru, Kisumu, Bungoma. So we have done this across 11 counties so far, and it's something that we are looking at taking through all the counties. So this is our seventh CSO we are working with in Nairobi as a whole, but the first in Nairobi County. So we are just looking at bringing more people on board so that we are able to disseminate information further. There's a campaign we ran called Ficha Uchi, and Ficha Uchi was looking at how safe your information is online. So what I'd like to tell everybody that's watching and listening is ficha uchi yako, data yako ni uchi yako, and it's supposed to be yours and yours alone. Do not overexpose information onto the internet because you do not know how this information is going to be used against you. To find out more about us and the programs that we run, visit our website, www.openinstitute.africa. Follow us on social media platforms at Open Institute.
Comrades Power, mi naitwa Nashon Macharia Kamau, jina ya mtaa unajua kaa Frasha. Mi ni chairperson hapa Kasarani Youth Empowerment Center na simamia hiyo committee ya kumanage hiyo Empowerment Center.
Hii ni center ina serve three wards, Clay City, Kasarani na Mwiki. Ni facility ndogo lakini tunaitumia vile tu iko na in capacity. Leo tulikuwa na workshop ya data management and protection kuhamasisha the stakeholders wenye wanapeana data kutoka huko juu na communities wenye wana benefit na hii data. Leo ilikuwa mostly kusensitize wajue zile sheria ziko kama Access to Information, Data Protection and Management Act hiyo ya 2019, Public Participation Act. Juu hizi tuli identify na pamoja na community through our previous engagements na baseline survey, tukaona tuko na gap kubwa sana between the government stakeholders na the community, juu hao ndio beneficiaries. So tukaonelea tutafute a few resources na tukaweza kuwa successful, tukahold a very successful workshop yenye tuliachieve objectives zetu zote za kudeliver hii information na kumake it known to the community kuna sheria zinawahusu na kuna sheria na hizo sheria bado zinawa benefit kama wakaaji wa Kasarani. Hii center yetu ina serve the whole of Kasarani, the three wards zenye nilikuwa nimetaja hapo previously. Na Kasarani saa hii tuko na our neighbors yenye tu imetuseparate ni boundaries. We are all Africans. Tuko na ndugu zetu wametoka pande ya Congo, Rwanda, Burundi, wamekuja juu ya zile conditions zimekuwa kwao, wamekaa huku country yetu iko safe. We try as much juu wao pia wana contribute a very significant amount ya our upkeep na taxation, kukuwa nao kuwa involve kwa hizi shughuli tunadu kama hizo ni za access to information na any other relevant act yenye inahusu sisi kama wa Kenya nao jirani wetu wenye wamekuja kutafuta makazi poa huku. So tuna integrate, tuna holding. Previously tumekuwa na other engagements, tumekuwa na trainings za integration with other partners na tumekuwa na very success juu zile myths zilikuwa about refugees na nini na venye host walikuwa na treat refugees ni kama aliens, hizo vitu zimekam kuisha. Yani perpetrators wenye walikuwa na commit hizo inhuman acts against the refugees juu ya kutojua, siku hizi tumewamake wamekuwa allies. Hao ndio wanatusaidia kueneza ujumbe ya integration na brotherhood na kuspread hiyo love ya humanity. Si tuna work na anybody regardless ya race, creed, religion, tribe na any other affiliation, as long as we ni human being, uko na wewe unakaa ni kaa sisi ndio na unaishi, wewe ni mkaaji wa hapa, tunahusisha juu ya empowerment center inafaa serve everybody in the community regardless, young people, the women, the elderly, wote inafaa iwaserve na iwa provide a safe space ya kuhighlight injustices zao, either social, economic ama political. Ile gap tunataka sana ku eliminate kwa hii community yetu ni hiyo barrier ya communication, hiyo flow ya communication ikuwe very fluent. Kwa wale watu wajaweza kuparticipate hapa juu ya resources ama space ya center yetu, tungetaka sana ku accommodate everybody, but due to scarcity, unajua money ni scarce resource na ni resource poa sana, ukiwa nayo unaweza kusaidia kuorganize community. So wenye waja participate leo, naweza waambia tumedocument hii nini yote, hii activity yote, workshop yote ya data tumeidocument ndio iweze kuwapata huko mbele. Kwa unaweza ingia YouTube uipate kwa Born to Praise CBO, wako na television, community television yenye wanajaribu kuhighlight hizi issues ziko kwa community na kuprovide possible solutions.